Na msikilizaji, hii ni sehemu ya sita ya simulizi inayokwenda kwa jina la Zena. Sehemu ya tano tumeishia pale ambapo Zena pamoja na bosi wake Dula wana mpango wa kurudi mjini jijini Dar es Salaam baada ya kuona ukweni mambo yamekuwa mengi, lakini pia Dula akagundua kuwa mpenzi wake ama mchumba wake tayari alikuwa ni mke wa mtu na sasa kaamua kurudi nyumbani, lakini mama mkwe anajaribu kumbembeleza ili kusudi wazungumze na kuweza kuyamaliza. Je, Dula atakubali kubaki na kuweza kuzungumza na mama mkwe na nini hatima yake? Endelea katika sehemu ya sita ya simulizi hii. Nilipotoka nje, mama mzazi wa Betina alinisogelea na kuanza kuniomba huku akilia sana, binti yangu, ongea na bosi wako, mwambie apunguze hasira tuweze kuzungumza. Najua Betina amekosea sana. Muda huo huo Betina alifika amechoka sana, amechafuka hatari, jasho zinamtiririka hatari. Kiufupi kulichafuka bwana, hakukuwa na amani hata kidogo. Kwa upande wangu nilipakia mabegi kwenye gari na baada ya kila kitu safari ya kurudi Dar es Salaam ikaanza. Hakuna safari iliyokuwa ngumu kama hii. Yaani ilikuwa ni safari kavukavu, hakuna kula, hakuna kunywa. Ukiachana hivyo, sote tulikuwa mabubu, hakuna kuongeleshana. Hatimaye tulifika nyumbani salama kabisa. Bosi Dula hakuwa sawa moja kwa moja, akaenda chumbani kwake. Kwa upande wangu nikakimbilia jikoni ili kuangalia kama nitapata chochote kitu, maana sio kwa njia ambayo naisikia. Nikiwa jikoni, Bosi Dula alitoka chumbani kwake na kuondoka kabisa ndani ya nyumba. Alikuja kurudi majira ya saa 8 usiku tena akiwa amelewa sana. Bosi Dula hakuwa hata akijitambua na alirudishwa na rafiki zake. Rafiki zake pia walikuwa wamelewa, lakini bosi alilewa zaidi. Walimleta na kumwacha sebuleni. Mimi kama msaidizi wa nyumba hiyo niliamua kumshika bosi wangu ili kumsaidia kuingia chumbani kwake, lakini ilikuwa kazi nzito sana. We nani unanishika? Aliuliza bosi Dula kwa sauti yake ya kilevi. Ni mimi bosi wangu, jikaze twende ndani. Niseme kuwa nilishindwa, hivyo niliamua kumwacha tu pale pale sebuleni. Nikiwa najiandaa kurudi chumbani kwangu, bosi Dula alinivuta kwa nguvu sana, na pasi kusubiri akagusanisha midomo yangu na yake na akaanza kunikisi. Muda huo huo kama mwili wangu ulipigwa na shoti hivi, nilijikuta nikitulia na nilianza kupata hisia kali sana ambazo sikuwahi kuzipata hapo nyuma kabla. Kuna namna nilihisi mwili wangu unahitaji sana hiyo kitu. Nilitulia kwa muda, lakini msisimuko uliongezeka zaidi na kunifanya nianze kumsapoti bosi Dula kwenye jambo lake. Kwa muda huo hisia za mwili ndizo ziliendesha akili yangu. Sikuwaza wala sikufikiria zaidi. Niliendelea kuenjoy msisimko mwanana ambao nilikuwa nikiupata. Bosi Dula aliendelea kunikisi na mimi, lakini pia nilianza kuvuka na mipaka na kusababisha kunichanganya zaidi. Bosi Dula alinishika huku na huku, alishika sehemu zote ambazo kwangu zilikuwa na msisimko mkubwa mno. Hivi kumbe ndio wanafaidi kiasi hiki? Nilijiuliza kimoyomoyo huku nikitabasamu, ila hisia mbaya sana. Yaani nimetulia kabisa na kumwacha bosi wangu acheze na mwili wangu kama ambavyo huwa anacheza game zake. Ingawa nilikuwa sijui chochote ambacho kinatokea, lakini niliamua tu kujishughulisha hata kupunguza uzito wa nguo kwa bosi Dula. Kuna namna nilifikia sasa, nilikuwa naona kama bosi anachelewa hivi. Nilitamani hata kujiwekea mwenyewe, ila ndiyo hivyo tena, niliona aibu. Baada ya michezo ya hapa na pale, bosi akaingia mjengoni. Mwanzo niliona kawaida, lakini kila muda ulipokuwa ukienda ndio maumivu yalianza kuongezeka polepole. Kwa wakati huo bosi Dula alikuwa busy sana na shughuli yake, hakuweza hata kusikia nikilia na kumwomba niachie. Bosi, tafadhali naumia, niachie. Nililalamika kwa sauti ya juu na yenye maumivu makali sana. Bosi aliendelea na shughuli yake tu na wala hakunijali. Nililia mno mpaka nikajikuta nakosa sauti, yaani ni kama sauti ilianza kukauka hivi. Baada ya muda bosi alimaliza alichokuwa akitenda, hivyo akatoka mwilini mwangu. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana. Maumivu na majuto vilinikumba na kunifanya nijione kuwa mimi ni msichana mpumbavu sana.
Kwa upole niliinuka na kutaka kwenda chumbani kwangu, lakini bosi Dula aliniwahi na kunikumbatia kwa nguvu na sote tukaangukia kwenye kochi. Bosi Dula alinituliza pale na kunibembeleza kama mtoto na sote tukapitiwa na usingizi pale pale sebuleni. Hatimaye ilikuwa ni siku nyingine tena. Ilikuwa ni asubuhi yenye hali ya hewa ya mawingu na manyunyu manyunyu kidogo ya mvua. Ndani ya asubuhi hiyo, Zena mimi nilikuwa nimelala kwa utulivu kabisa tena kwenye kifua cha bosi wangu, na alikuwa amenikumbatia vilivyo na tulikuwa watupu kabisa. Wa kwanza kuamka alikuwa ni bosi Dula, na kwa wakati huo pombe zilishaisha kichwani, hivyo alikuwa na akili zake timamu. Bosi Dula alishtuka sana na kuona kuwa amelala sebuleni, lakini pia alishtuka zaidi baada ya kukuta akiwa amenikumbatia kwa nguvu, tukiwa kama tulivyozaliwa. Zena, Zena! Bosi Dula aliniamsha kwa jazba sana huku akinitikisa. Niliitika huku nikifikisha macho yangu ili niweze kuona vizuri. Nilishtuka sana baada ya kuona hali ile. Kwa aibu na woga nikawahi dera langu na kujistiri. Umenifanya nini? Bosi Dula aliniuliza. Ila da, yani imagine mwanaume ndio ananiuliza mimi kuwa nimemfanya nini. Kumbukumbu za tendo lote zilianza kujirudia kichwani kwangu. Sikuweza kujibu zaidi, niliinuka na kutaka kuondoka, lakini Dula alinidaka mkono na kuniuliza, mimi na wewe tumefanya mapenzi? Da, sikuwahi kuhisi aibu kama hii jamani. Nilitoka mbio moja kwa moja mpaka chumbani kwangu. Umefanya nini Zena? Nilijikuta nikianza kujilaumu kutokana na kujiachia na kuwa mwepesi kwa bosi Dula. Kisa tu mwili wangu ulipata msisimko. Nilikuwa naendelea kujilaumu na kulalamika kwa ajili ya kilichotokea. Ghafla Dula akaingia chumbani kwangu tena pasi na kupiga hodi, kisha akaniuliza, ukuwahi kushiriki tendo kabla, si ndio? Nilijikuta nikianza kupata wasiwasi. Nilibaki nikiwa nimejiinamia chini tu. Baada ya kukaa kimya kwa muda, mwisho nilijiaminisha na kujibu, ni kosa tu la mara moja ambalo limetokea ukiwa hujitambui. Hata hivyo ulikuwa umelewa sana bosi wangu. Nisamehe sana Zena, alizungumza bosi Dula kwa sauti ya upole sana, kisha sauti ya utulivu akajiambia, kaoge then nipo na kuandalia kifungua kinywa jikoni. Nilibaki nikimtolea macho tu na kutabasamu kama nimerukwa na akili hivi. Bosi Dula alipotoka tu chumbani kwangu, haraka nikaingia bafuni na kwenda kuoga. Baada ya kumaliza kujiweka sawa, nilibaki kitandani kwangu nikiendelea kutafakari mambo ya aibu yaliyotokea kati yangu na bosi wangu. Kuna muda nilitamani hata nimpigie simu shangazi Mama Manka na nimwambie, lakini nilijikuta nafsi ikinisuta na kusema kuwa ni mambo ya aibu sana. Nikiwa biza naendelea kutafakari, mlango wa chumbani kwangu uligongwa na haraka nikaitika kwa kusema, pita, mlango uko wazi. Nilistuka sana kumuona Betina mbele yangu. Yaani Betina ndiyo mwanamke ambaye aligonga mlango wa chumba changu. Niliinuka chapu na kwa wasiwasi nikamkaribisha. Karibu sana wifi. Betina hakujibu salamu yangu, bali alinirukia na kuanza kunipiga mabao ya watoto wa kike. Nilitamani kumwacha lakini nilishindwa, maana niliona kuwa Betina ananichukulia poa sana na ndiyo maana ananipanda kichwani. Niliamua kuwa Zena wa zamani na kupindua meza kwa Betina. Nilihakikisha kuwa nampiga mapigo yote ambayo kila akikumbuka anabaki akiyaukwepa tu. Betina alivyoona kuwa nimemzidi nguvu, haraka akapiga kelele, na muda huo huo bosi Dula alikuja mbio akiwa na mavazi yake ya jikoni na mkononi alishika mwiko. Wewe! Alishtuka bosi Dula baada ya kumuona Betina. Betina kwa mahaba mazito na kudeka akamsogelea bosi Dula na kumkumbatia, kisha akaanza kujieleza. Baby, huyu msichana wako amenipiga sana, yaani amenivamia sijui hata alikotokea. Ila kuna watu kama machizi, yaani yeye ndiye amekuja chumbani kwangu halafu anakaa na kujitetea upuuzi uliokosa pointi za msingi. Bosi Dula alimtoa Betina mwilini mwake na kunisogelea mimi polepole, akanyoosha mkono wake mpaka kwenye shavu langu, kisha akaniuliza, uko sawa Zena? Niliitikia kwa kutikisa kichwa kuwa niko sawa. Baada ya bosi Dula kuhakikisha kuwa niko sawa, alimgeukia demu wake wa mchongo na kumuuliza, umefikaje fikaje humu ndani? Baby, nisikilize, huyu msichana wako ni muuaji kabisa. Kila kitu kinachotokea ni mipango yake. Baby, mimi simjui kabisa Fredi.
Yaani hatujawahi kumuona. Fredi alitumwa na huyu hasidi kuja kuharibu uchumba wangu kwako, alizungumza Betina utazani amepandwa na wazimu. Betina, tafadhali, nimechoka mno, na kwa kuwa uko hapa, naomba ingia chumbani, kusanya kilicho chako na uondoke. Namaanisha kuwa sihitaji kukuona. Baby, tafadhali, hata ukitaka kujua ukweli, Fredi ataongea. Fredi alitumwa na huyu Zena. Hivi Betina, unajisikia vizuri? Na kwa nini Zena afanye hivyo? Nakumbuka jana ulisema kuwa ni ndugu yako. Leo hii unasema kuwa humjui. Huoni kama unajichanganya binti? Nilipoona mambo yamefika huku, yani Dula hataki hata kumsikiliza Betina. Betina aliendelea kusumbua na usumbufu wake ulimponza na akachezea bao matata kutoka kwa Dula. Kofi kapigwa Betina. Lakini mimi ndio nimestuka. Yaani nimestuka kiasi cha kutaka kukimbia. Nilibaki nikimwangalia bosi Dula jinsi ambavyo alikuwa amekasirika. Kwa kweli nilizidi kuogopa. Betina, nilikuambiaje wakati na kuacha pale hospitalini? Dula, mimi kukaa mbali na wewe siwezi, nimeshindwa. Nimeshindwa mimi, nakupenda sana. Tafadhali, nakupenda mpenzi wangu. Funga mdomo wako kama bakuli ya uji vile. Betina, nilikupenda mno. Nilikupenda kiasi kwamba nilifumbia macho matukio yako yote. Najua kama umetoka na rafiki zangu wote, lakini nikakaa kimya. Najua mpaka siku ambayo ulimfukuza babangu hapa nikakaa kimya. Mpenzi, kaa kimya, tena kimya. Betina, wewe ni mke wa mtu, tena na mimi. Binti yako anakuhitaji sana. Ila nikwambie ukweli, Betina, una roho mbaya sana ambayo sijawahi kuona. Yaani matukio yako, shetani anakaa chini anajifunza kutoka kwako. Betina alilia sana, lakini hakufua dafu. Zaidi bosi Dula alienda chumbani kwake na kukusanya kila kitu cha Betina na kukitupa nje. Muda huo huo Betina alibaki akiwa amejiinamia tu, akilia kwa uchungu wa hali ya juu. Kitu ninachojiuliza, Betina kijijini kwao ametoka saa ngapi mpaka asubuhi hii yuko hapa? Bosi Dula alikuja na kumshika Betina, kisha mkuku mkuku akamtoa nje ya nyumba. Dula mpenzi wangu, mimi nitaenda wapi na unajua sina pa kwenda. Rudi kijijini kwenu, binti dai na wenyewe, alijibu bosi Dula, kisha akafunga geti lake. Mimi nilibaki kuwa mpenzi mtazamaji. Babu Mlinzi alibaki akicheka tu. Baada ya Dula kuingia ndani, Babu Mlinzi akaniuliza, kimetokea nini kwani? Mie sasa na umbea wangu bwana niliojifunza ukubwani, nikaanza kusimulia. Nilimsimulia Babu Mlinzi kila kitu ambacho kilitokea Dodoma. Ah, binti ana tabia za hovyo sana. Haya, akakutana na wapumbavu wenzake huko nje, alijibu Babu Mlinzi akionekana kufurahia sana. Muda huo huo bosi Dula akatokea nje na kuniita kwa sauti ya kufoka, Zena, njoo hapa. Nikawaza na mimi ndio nafukuzwa au kitu gani? Mbona nafokewa kama hivyo jamani? Kwa mwendo wa polepole nilimsogelea bosi Dula huku nikiwa nimeweka mikono yangu nyuma na nilikuwa nikiangalia chini tu, maana sikuwa na nguvu ya kumwangalia machoni mwake. Unaongea nini na babu? Nani? Mimi? Nilijikuta na mimi nikiuliza badala ya kujibu swali. Zena, ni stori gani unapiga na babu? Swali la bosi Dula ni kama lilikuwa la kiwivuwivu tu. Walai nilishindwa kujibu na kubaki nikikuna kichwa. Utazani nina chawa kichwani. Hebu twende ukale na upumzike. Bosi Dula alinishika mkono na kuanza kuniongoza kuingia ndani. Muda huo mapigo ya moyo wangu yalikuwa kasi sana jamani. Mapigo ya moyo yalienda kasi kama nimetoka kukimbizwa vile. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 6 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Zena. Heka heka bado zinaendelea. Tayari Dula kaamua kuachana kabisa na Betina, lakini wapenzi huwa waachani. Ni kweli Betina ataamua kuondoka hivi hivi, ama ataamua kuondoka lakini pia akienda kuweka mipango yake kwa ajili ya kuweza kumuoa ama kurudiana na Dula. Ili kufahamu mambo yote haya, usikose kufuatilia sehemu ya 7 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Zena. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Zena.